Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, turejeshe tena shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kuweza kukutana katika darsa yetu ya kila baada dhuhuri katika kuelezana yale ambayo ni ya muhimu na katika kujulishana yale ambayo kupitia kwake tutaweza kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa namna ambayo ndiyo iliyokusudiwa na Mola Tabaraka wa Taala na namna ambayo ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikiwa tuko ndani ya mlango wa swala katika kitabu cha Al-Ghayatu wat-Taqrib, baada ya kuzungumzia nguzo za swala na kuzifafanua alhamdulillah kwa kiasi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwafikia, leo tutaingia katika mlango wa sunna za swala kama alivyosema mwenye kitabu, wa sunanuha qabla ad-dukhuli fiha shay'ani al-adhanu wal-iqama, wa ba'da ad-dukhuli fiha shay'ani at-tashahhud al-awwal wal-qunut fi as-subhi wa fi al-witri fi an-nisfi ath-thani min shahri Ramadan. Ameanza kueleza kuhusu sunna za swala ambazo amekusudia kuzitaja mwenye kitabu hiki, na kama tulivyotaja katika darsa za nyuma kwamba tunapenda tujilazimishe kuzungumzia yale yale ambayo kwamba yamo katika hiki kitabu ambacho kwamba tumekusudia kuendesha, kwa sababu tunaposema hivyo maana yake ni kuwa kila kitabu huenda kwa kiasi ya mustawa ama level iliyokusudiwa. Kwa hiyo kitabu hiki ni kitabu katika vitabu vya mwanzo mwanzo, pamoja na kuwa yaliyomo ni makubwa, lakini tunamaanisha kwamba hakutaja kila kitu, bali ametaja yale mambo ambayo ni ya mwanzo mwanzo ili Muislamu apate kufahamu tadrijian. Na baadaye tukimaliza katika kitabu kama hiki inshallah Mwenyezi Mungu akitupa taufiki ya kuweza kuingia katika kitabu kingine ambacho kwamba ni kikubwa zaidi, tutapata mengine ambayo ni ziada kuliko yale ambayo yametajwa katika kitabu kama hiki. Kwa hiyo tutaje yale ambayo kwamba yamo katika kitabu. Anasema kwamba wasunanuha qabla dukhuli fiha shay'ani al-adhanu wal-iqama. Anatuambia kwamba na sunna za swala ambazo kwamba zimo kabla ya kuingia ndani ya swala ni vitu viwili. Anaposema kwamba kabla ya kuingia ndani ya swala, hii inatupa talmih ama inatupa ishara kwa mbali ya kwamba sunna za swala ziko sampuli tatu. Kuna sunna za swala ambazo kwamba ni kabla ya kuingia ndani ya swala, na kuna sunna za swala ambazo kwamba ni wakati unapokuwa ndani ya swala, na vile vile kuna sunna za swala ambazo zinakuwa baada ya wewe kutoka katika swala. Kwa hiyo sasa ameanza kutuambia sunna za swala ambazo kwamba zimo kabla ya kuingia ndani ya swala ni al-adhanu wal-iqama. Sunna ya kwanza ni adhana na sunna ya pili ni iqama. Taib, adhana ni ile ambayo kwamba twaijua kila siku wakati inapokuwa time ya swala imeingia ama mauidi ya swala inapokuwa imefika, kuna kitu ambacho kwamba kinaitwa adhana, tunakifahamu. Adhana maana yake ni nini? Adhana maana yake ni ile nidaa ambayo kwamba inawaita Waislamu au kuwakumbusha Waislamu, kuwafahamisha kuwa sasa wakati wa swala umeingia. Ndio ukaona baada ya adhana kuna kama dakika 15 mpaka 20 kwa ajili ya kusubiri Waislamu waje msikitini ili tuweze kuswali kwa pamoja. Kwa hiyo hii ni kumaanisha kwamba adhana inapoadhiniwa, hii ni ishar ama ni i'lani ya kwamba sasa wakati wa swala umeingia, kila Muislamu apate nafasi ya kuweza kujitayarisha na kufanya yale ambayo kwamba ni ya dharura kwa ajili ya kwenda katika ibada ya as-sala. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba tunapenda kueleza hapa ni kwamba adhana ni sunna wala sio fardhi.
Na adhana ni ishar ya kumaanisha kwamba sasa wakati umeingia, wala sio kwamba sharti ya kuingia wakati ni kuadhiniwe. Hapa lazima tulahidh, kama tunavyosikia masuala mara nyingi kutoka kwa baadhi ya ndugu zetu kwamba ustadhi, ikiwa nimeswali wala sikusikia adhana, ama niko mahali ambapo kwamba mimi sisikii adhana, itakuwaje swala yangu au itakuwaje mimi kuhusu swala? Tunasema kwamba adhana sio fardhi, wala adhana sio wajibu, wala adhana sio sharti ya kuwa wakati wa swala umeingia au wakati wa swala uingie. Ni kumaanisha kwamba ili wakati wa swala uingie sio lazima kuadhiniwe. Kuadhiniwa ni i'lan, kuadhiniwa ni ishar, ni kukupa kama ishara ya kwamba sasa wakati wa swala umeingia, wala sio fardhi wala sio lazima, wala sio kwamba isipoadhiniwa basi leo hakuna swala. Tumewahi kutaja japo kwa ufupi ufupi katika siku za nyuma, kumaanisha kwamba adhana ni alama ama ni kufahamisha watu kwamba sasa wakati wa swala umeingia. Kwa hiyo usikae ukaona kwamba adhana ni lazima au adhana isipoadhiniwa basi inamaanisha kwamba leo tuko utla, tuko live katika swala maadamu haikuadhiniwa. Sio namna hiyo. Adhana ni mujarradi ya kwamba inakufahamisha wewe uliokuwa umeghaflika, uliokuwa umezama katika dunia yako, umekuwa na hamu sana katika makazi yako, mpaka uwe wewe uko ndani ya makazi mpaka hujui sasa ni wakati gani wala ni wakati gani. Inapoadhiniwa Allahu akbar, Allahu akbar, wewe ushtuke kwamba sasa hey, kuna na swala nayo yatakufanywa nini? Kuswaliwa. Kwa hiyo adhana ni sunna, ndio tukaambiwa kwamba wasunanuha kabla dukhuli fiha, na sunna za swala kabla ya kuingia ndani ya swala ni mbili. Ya kwanza ni al-adhan. Kwa hiyo adhana ni sunna katika sunna za swala ambazo kwamba zinafaa kutangulia. Al-adhanu wala sio al-adhan kama wanavyokosea baadhi ya wanafunzi, wanasema al-adhan, sio al-adhan, ni al-adhanu. Al-adhan ni jamu udhun, al-adhan ni masikio mengi, udhunun, udhunani, adhanun. Lakini adhana ni adhanun, sio adhanun. Hiyo ni ishara kwa mbali kwa wale wanafunzi ambao wanakosea katika kutaja kilima kama hiki. Athani al-iqama, sunna ya pili ambayo kwamba imo ndani ya sunna za swala kabla ni kukimiwa, kama ambavyo tumeadhini na vile vile baada ya kuadhini, kabla ya kusimamisha swala ni sunna kufanywa iqama. Iqama ni ile ambayo kwamba tuisikia wakati imamu anaposimama kiblani tutaka kuswali, yule muadhini ambaye kwamba ameadhini, sunna yeye ndiye aqimu. Na tofauti baina ya adhan na iqama ni kwamba adhana huja mara mbili mbili, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kwa hiyo hiyo ni adhana. Na tofauti ya pili ambayo kwamba imo ndani ya adhana na iqama ni kwamba wakati wa iqama baada ya hayya ala alfalah utaongeza qad qamatis salatu, qad qamatis sala mara mbili, kisha ndio Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kwa madhhabi ya Imam Shafi'i adhana ni mara hiyo, iqama ni mara moja moja, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala alfalah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kwa madhhab nyingine kama madhhab ya Imam Abu Hanifa, iqama vile vile inakuwa mara mbili mbili. Kwa hiyo iqama inakuwa kama adhana, isipokuwa ndani yake kuna qad qamatis salatu, qad qamatis sala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Ashia tunazungumzia sunna za swala ambazo kwamba zimo kabla ya kuingia ndani ya swala. Tumeambiwa ya kwanza ni adhana, ya pili ni iqama. Wa baada dukhuli fiha shay'ani, anasema na sunna za swala ambazo kwamba zimo baada ya kuingia ndani ya swala ni sunna mbili ambazo kwamba amezitaja. At-tashahudu al-awwal, sunna ya kwanza ni atahiyatu ya kwanza kama tulivyotaja jana. At-tashahudu al-awwal yani kikao cha kwanza ambacho kwamba kinakuja baada ya rakaa mbili ni sunna ambayo kwamba ni sunna za swala ziliomo ndani ya swala. Jana tulitaja kwa urefu masala hayo, tukataja tofauti baina ya kikao cha kwanza na kikao cha pili. Kwa hiyo leo mwenye kitabu ametajia kwamba at-tashahudu al-awwalu min as-sunani ad-dakhilati fi as-salah, ni katika sunna ambazo kwamba zimo ndani ya swala. Walqunutu fi subhi wa fil witri, na sunna nyingine ambayo kwamba ametutajia Ni sunna ya kuleta kunut ambayo kwamba inakuwa baada au katika raka ya pili ndani ya salatu subh. Hiyo vile vile ni sunna, wala sio fardhi wala sio wajibu. Usione imamu ameswali salatu subhi kisha baada ya i'tidal katika raka ya pili moja kwa moja ameenda katika sujud, ukasema leo swala yake haikusuhi imamu. Kwa nini? Kwa sababu leo hakuleta kunut. La, kunut ni sunna kama sunna zingine. Anapoacha kunut huwa ameacha sunna, anakuwa amekosa thawabu, lakini swala imeswihi kwa sababu kunut si katika fardhi ambazo kwamba zimetajwa ndani ya swala. Na kunut inakuwa katika swala ya asubuhi, wa fil witri fi nisfi thani min Ramadan, na katika swala ya witri ndani ya Ramadhani, lakini baada ya nusu ya pili. Madhhab ya Imam Shafi'i, qunut baada ya kuwa katika swala ya asubuhi, kuna na qunut nyingine ambayo kwamba inakuwa katika Ramadhani ndani ya swala ya witri, lakini baada ya nusu ya pili ya Ramadhani, manake kuanzia usiku wa 15 kwenda mbele. Ama wale ambao kwamba wanaleta katika kuanzia mwanzo wa Ramadhani vile vile ni sawa, si makosa, lakini ni kwa madhhab nyingine, sio kwa madhhab ya Imam Ash-Shafi'i. Vile vile hiyo ni qunut sampuli ya pili. Kuna na qunut ambayo kwamba ni sampuli ya tatu, vile vile tunaweza kuishiria kwa sababu ya munasaba. Kuna qunut inaitwa qunutu nazila. Kuna qunut sampuli tatu: alqunutu fi subhi walqunut fi alwitri min an-nisf athani fi Ramadan wa alqunutu nazila. Qunut nazila ni qunut ambayo kwamba huja wakati wowote katika maisha, lakini kwa sharti iwe kuna shida fulani au kuna tabu fulani au kuna matatizo fulani katika ulimwengu au kuna matatizo katika nchi, unafaa kuleta kunut wakati wowote katika swala yoyote, unafaa kuleta kunut hiyo ambayo kwamba inaitwa kunutu nazila, kunuti ya jambo ambalo kwamba limeshuka limewashukia Waislamu katika taabu ama katika shida. Mathalan, katika wakati huu ambao kwamba tuko nao tunakaribia kuenda katika uchaguzi na kura, ni vizuri Waislamu kila msikiti au kila imamu alete kunut. Kama si katika swala zote, basi alete katika zile swala ambazo kwamba ni za jahri, kama salatul maghrib, salatul ishai na salatul fajri. Na kama hatoweza kuleta katika swala zote hizo, basi alete ala alaqali katika kul yaumul jumaa, kila swala ya Jumaa, ndani ya swala ya Jumaa katika raka ya pili alete kunut kwa ajili ya kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lile ambalo kwamba limetukabili atufanyie takhfif na atuondolee kila mashari ambayo kwamba ametukabili, bali tuone kila amani na tuone kila raha na tuone jambo ambalo kwamba litatufurahisha inshallah. Kwa hiyo hiyo ndio matarajio yetu na ndio dua yetu. Mwenyezi Mungu inshallah uchaguzi unaokuja aupitishe kwa amani na kwa raha, bila ya fujo na bila ya shida yote, na yule ambaye kwamba atakuwa ndio kheri kwa umma, Mwenyezi Mungu inshallah amfanyie sahali apate. Kwa hiyo tunazungumza kuhusu sunna za swala. Kuna kunuta ambayo kwamba ni ya salatu subhi na kuna kunuta ambayo kwamba ni ya nusu ya pili katika Ramadhani, inakuwa katika witri, na hiyo kunuti ya tatu ambayo kwamba ni kunuti nazila, ambayo ni wakati wa shida au taabu ambayo imewapata Waislamu, wanafaa kukunut wakati wowote. Wa hayatuha 15 khasla. Sasa ameingia katika sunna sampuli zingine ambazo kwamba zinaitwa hayat. Jana tulitaja kwa ishara kwamba sunna katika swala kuna sunna sampuli mbili, kuna sunna zinaitwa ab'ad na kuna sunna zinaitwa hayat. Inshallah tukomee hapo kwa sababu huu ni mlango mwingine. Kwa leo tumesoma sunna mbili ambazo kwamba zimo kabla ya swala, ambapo tumetajiwa ni adhana, ya pili ni iqama. Vile vile tumesoma sunna mbili ambazo kwamba zimo ndani ya swala, atashahudul awwal na alqunut. Lakini kama tulivyosema, haya ni kiasi ya mwenye kitabu aliyoyataja kwa kuchagua mwenyewe. Lakini sunna za swala kabla ya kuingia ndani ya swala ni nyingi, na sunna za swala ndani ya swala ni nyingi zaidi kupita kiasi, na kuna sunna ambazo kwamba ziko baada ya swala ambazo kwamba vile vile ni nyingi, zinakaribia sunna 300. Inshallah kwa kiasi ya uwezo, pamoja na kwamba hatutaki kurefusha kwa sababu tunataka tuende tumalize kitabu, tutataja mawili matatu inshallah katika darasa zinazokuja tupate kuelewa yale ya dharura ya mwanzo mwanzo inshallah, na mbele Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ataleta tawfik tupate kufahamu yale ambayo kwamba ni muhimu kwetu sisi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وعنهم عليه، وفقنا اللهم للخير وعنا عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.